Pale niliposema ya kwamba ushia, huwezi ukasema ushia ni madhhab, kwa sababu ushia ni wale waliomwamini Mtume na wakatenda mambo mema ambao ni khairul bariya.
Ndugu zangu watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo tunapenda kuchukua fursa hii kudhihirisha na kukemea jambo la watu kupindisha na kupotosha maneno ya mashekhe wetu. Kumetokea watu hivi karibuni ambao lengo lao si zuri katika jamii hususan ya Kiislamu, na lengo na madhumuni yao makuu ni kutaka kuwadanganya watu kwa kupitia edit za kupindisha maneno, kisha wanazisambaza katika mitandao ya kijamii. Na siku sasa zimepita kwa baadhi ya watu kufanya bidaa hii ya kufanya tadlisi katika video za mashekh, hususan Sheikh Hamid Jalala hafidhahullah, huku wakizisambaza katika mitandao ya kijamii kwa wingi sana. Sasa tumeona tukiwaacha waendelee na uovu wa namna hii, mwisho wa siku jamii itakuja kuchukulia jambo hili kuwa ni kweli Sheikh anasema. Hivyo basi tutaanza kwanza kumrekebisha na kumuonya huyu mtu aliyeediti video hivi karibuni na kutaka kuwadanganya watu kuwa Sheikh Hamid Jalala hafidhahullah anasema kuwa ushia hauhusiani kabisa na dini ya Uislamu, bali ni dini nyingine kabisa tofauti na Uislamu. Na hapa tutakuwekea video hiyo iliyopindishwa.
Ndiyo pale niliposema ya kwamba ushia, huwezi ukasema ushia ni madhhab,
Ala, kumbe ni nini?
ni dini nyingine tofauti kabisa na dini ya Kiislamu. Ni dini nyingine tofauti kabisa na dini ya Kiislamu. Ni dini nyingine tofauti kabisa na dini ya Kiislamu.
Naam, nadhani ndugu zangu mmeiona na mmeisikia. Sasa tuchukue muda kidogo tuweke hii video yenyewe halisi ya shekhe ambayo haikueditiwa.
Chetu hiki nitapenda nianze mazungumzo yetu ya leo kwa kikao ambacho nitakipa jina rasmi, huu ndio ushia. Na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea kusema ushia, lakini niseme moja ya sababu katika nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki na hususan Tanzania, imekuja ikaeleweka kwamba ushia sio ni madhhabu mengine, bali ni dini nyingine tofauti kabisa na dini ya Kiislamu. Na watu walipoelewa ya kwamba la, ushia si dini nyingine, ni Uislamu, pia watu wengi walijitenga na ushia, na walijitenga kwa sababu viongozi wao wale waliowatambua mashia, wale waliosema kwamba mashia ni Waislamu, lakini wao walifikia mahala wakawa wanasema ni kweli ni Waislamu lakini si wenzetu. Sasa kikao chetu hiki nataka nikipe jina la huu ni ushia, ili kijaribu kutoa shakashaka nyingi zilizokuwepo katika jamii yetu ya Kitanzania. Kutoka kwa Jabir anasema, kunna inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa mbele za Mtume. Fa aqbala Aliyun, Ali akaja. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi, Mtume akasema, Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko chini ya mamlaka yake. Inna hadha wa shi'ata, hakika huyu na shia wake. Mtume akalitaja neno shia, hakika huyu na shia wake, lahumul faizuna yawma alqiyama, ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Maneno haya anayasema nani? Anayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ali anakuja kwenye gurupu la majlisi ya Mtume pamoja na maswahaba. Mtume aliposema maneno haya, ikashuka aya inayosema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao we ndio viumbe bora. Sasa walioamini wakatenda mambo mema, hao ndio viumbe bora watakaofaulu. Mtume anamwambia Ali ni wale shia wako. Ndiyo pale niliposema ya kwamba ushia huwezi ukasema ushia ni madhhab, kwa sababu ushia ni wale waliomwamini Mtume na wakatenda mambo mema ambao ni khairul bariya.
Nadhani mmeiona ambayo haikueditiwa, na hapa nanukuu katika video yake ambayo haikueditiwa. Sheikh anasema hivi: lakini niseme moja ya sababu katika nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki, hususan Tanzania, imekuja ikaeleweka kwamba ushia sio ni madhehebu mengine, bali ni dini nyingine tofauti kabisa na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Jalala hafidhahullah yako wazi kwamba hii sio rai za Mashia, hii ni jamii ndio inafahamu hivyo, na kuna watu ndio wanatangaza fikra za namna hii. Na huyu aliyefanya edit hivi anataka kuwaaminisha kwamba ile fikra na maoni yao kuhusiana na ushia ambayo mara nyingi ndio wanayazungumza, kuwaaminisha watu kweli yale ambayo tunayazungumza ndio shekhe wenyewe wanakubali. Sasa la hasha, tunamwambia shekhe anasema jamii ya Kitanzania, jamii ndio inafahamu, inaeleweka hivyo, lakini sio kwa maulama, sio kwa wanachuoni. Na ndio maana mada yake aliita ni ushia, huu ndio ushia, ndio mada yake ilikuwa hiyo. Na akasema lengo la kuiweka mada hii ni kwa ajili ya kutoa ukakasi na mashaka kuhusiana na ushia. Kwa hiyo huyu mtu aliedit lengo lake halikuwa ni lengo ambalo la kufunza jamii, bali ni lengo la upotoshaji. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, idha dhaharatil bid'a fa'ala al-alimi an yudhhira ilma, inapodhihiri bid'a basi kwa wale wanaofahamu wadhihirishe, waonyeshe elimu zao. Kwa hiyo tumeshaonyesha sasa kwamba huyu mtu ni mudallis na ni mtu ambaye anapindisha maneno ya Sheikh Hamid Jalala. Na Qur'ani yatuambia katika surati An-Nahl, Bismillahir Rahmanir Rahim, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayatina wa ulaika humul kadhibun, hakika wanazusha uongo, wanatengeneza uongo wale ambao hawaziamini aya zetu, na watu hao ndio waongo. Pia kuna hadithi ambayo iko katika Sahihul Muslim, pia kuna hadithi ambayo iko katika Sahihul Bukhari, Kitabul Iman, hadithi namba 34. Hadithi hiyo inasema, hadathana Qabisatu bin Uqba qala hadathana Sufyanu anil A'mash an Abdillah bin Murrata an Masruq an Abdullah bin Amr anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khislatun minhunna kanat fihi khislatun minan nifaq hatta yad'aha idha tu'mina khan wa idha haddatha kadhaba Wa idha ahada ghadara, wa idha khasama fajara. Imepokelewa kutoka kwa huyu Abdullah bin Amri kwamba Mtume alisema mambo manne yakiwa kwa mtu, mtu huyu atakuwa ni munafiki kindakindaki, na ikiwa sifa mojawapo itapatikana kwa mtu huyo, basi mtu huyo atakuwa ana sifa ya unafiki, ana sifa ya unafiki mpaka hadi atakapoiacha. Bwana Mtume anazitaja sifa hizo nne. Ukipatikana na moja tu ujue basi wewe una alama miongoni mwa alama za wanafiki. Mtume anasema wanapoaminiwa basi hufanya khiana, wanapozungumza, wanaposema huongopa, wanasema urongo. Na huyu shekhe hapa amesema urongo. Wa idha ahada ghadar, wanapoahidi huvunja ahadi, wanafiki hao. Wa idha khasama fajara. Sasa kubwa zaidi ni kwamba wanapofanya uhasimu na mtu hutenda uovu, hutoka katika haki na kwenda katika batil. Sasa huyu ni wazi kwamba ni mtu ambaye ni hasimu wa ushia, lakini badala ya kuzungumza haki amepetuka na kupindua maneno ya shekhe. Kwa hiyo ana moja katika zile sifa za wanafiki, na unafiki ni kitu kibaya. Kitendo hichi kusema kweli si kizuri, kwa sababu natija yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni natija mbaya, kwa sababu wanafiki wana adhabu kali siku ya Kiyama. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.